Mambo fresh mzima za siku.
Poa, vipi? Mzima? Nzuri.
Shoga, jana nilikuwa napita mitaa hii. Nikawa nasikia ugomvi sijui 500 500.
Hivi mtaa gani wewe 500 500?
Mtaa huu jana mida ya jioni jioni.
Kwetu.
Eh.
Aha. Jana hata mume wangu mwenyewe alienda kuangalia pale, ila alirudi huko haya sijaona nini kinachoendelea.
Bwana utakiwa ukae mdodose bwana, uwe wa moto, yani umbea.
Si unajua tena mwanaume akishauri ndugu yangu anatetemeka, subiri.
Sasa hivi toka umeolewa ndugu yangu hutaki hata umbea, yani hutaki kutupa umbea.
Unajua mwanaume sasa hivi akishakuoa ukitulia ndani, yani akija yuko hivi lazima umwache kwanza atulie.
Ndoa unaijua wewe bwana, wewe ndio unaijua ndoa.
Atulie kwanza afu ndio umuulize nini kimemkuta kule, kwa sababu kwa mfano kaudi anavuja damu labda kama katona kisuta.
Maana huo umbea unanipita hivi hivi kweli shosti.
Mimi ningekuwa najua ningekwambia rafiki yangu.
Bwana peleleza ujue.
Ila sawa usijali. Nitapeleleza nikijua nitakupa taarifa.
Sawa, ufanye hivyo. Sasa sio unaniambia unapeleleza afu upelelezi.
Wewe unajuaje?
Haya bwana, poa basi. Mimi nafika zangu hapo, wewe endelea na safari yako.
Usikasirike shoga yangu, nikisikia nitakwambia sawa?
Nikasirike nini wakati mtu mwenyewe ushaolewa. Angejua nilikuwa najua kila kitu, nilikuwa tunajaribu tu kumdodosa ili nijue gani kinachoendelea. Mtu mwenyewe sasa hivi anajifanya kaolewa ndo anaijua yeye bwana, asipige kelele.
Aisee. Da, yani muda mwingine kaa na mwanamke tabu. Na mwingine mazoea naye ana tabu. Yaani toka ugomvi tu tokee. Eh? Hajaja kabisa. Ila mke wangu mwenyewe kadogodogo kachubu kale. Sema ndo tabia. Da, hapa si niende kwa nani? Niende kwa shoga yako, niende kwa mwana. Hapa za kufanya kitu kimoja tu. Uende kwa mwana kwanza nikamuulizie kwanza, labda mwana anamuelewa mshikaji, maana na wasiwasi. Nikamuulizie mwana yule mwana, nikimuulizia nikishindwa labda anajua, maana mke wangu kaondoka. Afu sijamuona. Ngoja kwanza.
Baridi basi, kuna kitu kiapa wenyewe nikianzisha au vipi?
Baridi tu anzisha, noma iko wapi?
Nitakutembezea ushoya.
Au sio?
Eh.
Nakubali mwamba.
Sema watoto wadogo si unajua sasa wanatazarau maskani.
Yategemea mtu anakudharau vipi, umemfanya nini mpaka anakudharau? Si umeelewa?
Ah. Tena nao ishia nao tu.
Baridi washa chuma hicho.
Afu leo mbona una vibe sana
Wewe ana vibe kinoma.
Ah.
Hapa sielewi.
Bangi zipo utavuta.
Usiwaze wala nini mshikaji wangu. Si unajua wote familia inakataa au vipi? Sema umoshi kibabe.
Afu pia habari za kuletea watoto wakuja mtaa, yani maskani kwangu mimi sifagilie.
Kakuletea nani tena huyo?
Juzi kati umemletea mtoto wakuja hapa unaita watoto, yani watoto kama hao wanakuwa wanafelisha michongo, si unajua?
Oya babu sikia. Au alikufelisha michongo?
Wanakuja kuchomesha maskani.
Akina nani hao?
Kwani hukumleta mtoto fulani juzi hapa?
Yupoje huyo? Usikite sawa maskani ni wa mtaani tu vile vile kama sisi tunatokea mitaani nini afu simuelewi ile kama hivyo yani. Kwa hiyo inakuwaje?
Inakuwa kwa
Shoga yangu nimerudi bwana.
Ehe.
Nimekutana na yule jirani yenu yule.
Jirani yangu nani?
Kidawa.
Kidawa?
Eh.
Kafanyaje? Maana upo hai hai.
We, ndugu, si unakumbuka kuna zile habari ulizoniambia kuhusu mume wako zile?
Ehe.
Nikamwambia, nikakutana naye, nikamwanikai nifanye nimdodose.
vipi sasa? Kwani uelewi?
Nipange babu, sababu sielewi.
Samani kidogo. Ah, katisha story.
Hapo vipi kwanza?
Mishakwambia bwana habari za kuletea watoto wadogo maskani.
Sema unajua nini mshikaji wangu? Huyu hapa rafiki yake na mchumba wangu afu tu hapa leo mjila. Jirani kwa hata usimchukue. Unajua ni mbea mbea sana, unajua?
Sasa mishakwambia habari.
Akutatoa amekaa maskani anakuja hapa anaanza kufuatia mambo ya maskani afu hayamuhusu.
Na blaza, unajua ni blaza? Mimi nitegemea nitamkuta mume wake mara huyu.
Nishakwambia bwana usiletee watu kama hao bwana.
Wewe sikia babu, mimi najikataa. Si ushanielewa kama vipi baadaye kuna jipya.
Baridi basi.
Poa basi baadaye.
Ila unajua nini bro?
Sijui alimwagiza mume wake anafanya nini? Afuatilie lile jambo.
Kwani yeye hizo habari kazipataje? Kazipataje wakati yeye alikuwa hayupo?
Yeye Kidawa ndio alikuwa hayupo, ila mimi nilikuwa napita siku ile mnagombana na mume wako, kwa hiyo mimi ndo mbea shoga yangu.
He! Huyu Kidawa ananitafutia nini jamani?
Sasa mimi sijui.
Kayasikia wapi?
Si mimi ndo nilifika nikaanza kumuuliza yeye hana makosa shosti.
He! Jamani kuna watu ulimwengu huu, yani wakisikia kitu wanakiweka hai hai hai. Alikuwa na nani shogangu?
Hamna, alikuwa peke yake.
Ndo akakuita akakwambia.
Mimi hapa nilikuwa namuuliza umbea.
Kumbe wewe ndo umeenda kumuuliza.
Nilikuwa napita tukakutana. Kwani kuna ubaya?
Sasa ndo ukamuuliza nini? Kidawa yule ni mbea, mtaa mzima. Wewe vipi babu, mbona shobo nyingi?
Shakwambiaga mimi habari za kuletea watoto wakuja mimi mtaani mimi sifagilii.
Sasa
Atajua shoga yangu, bora hata usingeenda kumuuliza, ushaharibu kila kitu.
Ila hamna, ajui chochote kile. Ila nimwambia tu anipeleleze na mimi nataka umbea bwana.
Hapana, hapo umeniboa aisee, umeniboa.
Mimi mwenyewe nahitaji umbea.
Ungeniuliza basi
Wa omboi, ongea kichwa kuleta maskani bwana.
unajua nini nilichokuwa nafikiria imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya umeona huyu mwanamke aliondoka hapa huyu. Yaani huyu hapa huyu na ni jirani yangu kama nilivyokuambia awali, ni jirani yangu. Ila sema huyu mwanamke yule mume wake yule ndo nilijua nitamkuta hapa, ndo nilikuwa na shida naye, nilijua nitamkuta hapa. Sasa ajabu nimemkuta mke wake, na maana yeye na mke wake wote wanavuta shisha. Hii ni ajabu eh.
Omboi. Ushaona mimi natembea na umeza watu au vipi?
Hamna blaza.
So hamna blaza, mimi natembea na umeza watu unakuja maskani kuniuzia umeza watu mimi.
Unajua nini bro? Sasa mume wake nilijua nitamkuta huku.
Afisa. Yaani wenzio wanahangaika kutafuta hela wanatafuta wanawake omboi. Hivi unajielewa kweli?
Hamna, yaani sio wanawake. Issue ipo hivi. Mimi niligombana na mke wangu. Wakati nimegombana na mke wangu, oai, mke wangu mwenyewe sasa ni wa chuo yule. Demu fulani vipo sex sex, yani huyo demu wa chuo, yani amazing fulani hivi.
Alafu mwanangu wewe. Wewe mimi ndo maana nakukataa wewe. Yaani unapigwa za kijinga kweli rafiki yangu. Ukija maskani unaongelea mademu, unaongelea ongelea mademu narudia. Yaani ukija maskani unaongelea mademu tu yani. Una stori zingine za kuongea au vipi?
Sasa blaza, wale pale tuligombana na mke wangu.
Blaza yako nani?
Sasa mke wangu yule jirani yangu yule, sasa alikuja, alivyokuja yule jirani yangu tukagombana pale, nikawapiga makofi pale, wakaondoka wote wawili. Sasa mke wangu mpaka sasa hivi bado hajaja, mke wangu hajaja.
Kwa hiyo ushaniona mimi muuza ubuyu yani. Yaani nikae mtaani kwangu maskani na rekodi umbea wa mademu na kuja kuhadisia wewe au vipi?
Hamna blaza.
Wapita hivi. Pita hivi.
Blaza tena.
Alafu sikia. Mimi sio blaza yako, umesikia?
Hamna blaza.
Mimi sio blaza yako, pita hivi.
Basi sawa blaza, sawa blaza.
hata mimi ningekwambia. Sasa unaenda kumuuliza Kidawa, Kidawa ni mbea.
Sasa mbona kama unanikaripia mwenye nyumba?
Sio kwamba nakukaripia na kuelekeza umekosea, sio vizuri. Wewe unajua mwenyewe umenistiri hapa tu, nimejistiri alafu unaenda kuongea umbea.
Aya, poa.
Sasa ndo nini jamani?
Tuachane na hayo.
Haipendezi.
Ehe, chuo lini?
Hapo kwenye chuo kwenye hata sielewi. Sasa zangu maisha mtaani eti niende chuo.
Haya mama. Inabidi tu uondoke ndugu yangu. Mimi mwenzako nimekaa nimeshakuweka, inabidi uondoke.
Pita hivi bwana.
Sawa blaza.
Chupi kilemba, muuza chupi wewe.
Hamna blaza.
Blaza yako nani? Unaweza kuwa blaza kama mimi wewe? Kila.
Siwezi kukaa na mke wa mtu. Kwa hiyo inabidi ufanye uondoke. Kama uendi chuo, rudi kwa mmeo.
Sasa shoga yangu mimi nirudi kwa mwanaume mwenyewe, unamwona mwanaume mwenyewe anakuachia 500 eti nikanunue mboga eti na mafuta hapo hapo kweli?
500. Basi rudi kwa danga lako.
Ile danga lenyewe hata halieleweki, lina wanawake wengi. Si unistiri tu basi hata wiki moja tu, wiki moja. Nikipata danga lingine na
Wiki moja mwenyewe vibwana vinaweza vikaja pa muda wote.
mimi vikija nakupisha, si
Si unajua mimi sijaolewa. Kwa hiyo baadaye mama, Sitaki mjadala.
vikija mimi nakupisha.
Baadaye fanya uende. Kama sio kwa mume wako, rudi chuo.
Chuo sasa, chuo nitaka nirudi mwezi wa kama mwezi wa 4 hivi.
Aya, mwezi wa 4 unakaa kwa nani wakati huo? Wakati kwa mume wako mmegombana.
Si unanistiri hapa.
Mimi nikae nikustiri nishindwe kukaa na vibwana. Mimi mwenzako nina upiru hapa nilipo, sawa? Haya. Kwa hiyo jiandae.
Lakini shoga yangu
Mimi nipo ndani napika. Ukijisikia Ukimaliza kuanika nguo zako utanifuata ndani tusaidiane kupika. La, beba mabegi yako uondoke. Ila usiondoke bila kula. Si unajua tena sisi ni ndugu. Haya, kwa heri.
Lakini
Kwa heri.
sasa mimi nafanya nini?
Niko ndani napika.
Unajua lakini ungenistiri tu.